E bwana, mambo vipi mtazamaji wa JTANY Media, na siku zote wanga na kushukuru wewe ambaye unatufuatilianga kila siku, wewe ambaye una like na kushare video zetu, na cha msingi zaidi wanga ni kusubscribe hapa katika JTANY Media ili uwe mwanafamilia zaidi wa JTANY Media. Now niko hapa kukusongeshia baadhi ya story ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, na moja kati ya story ambazo zinatengeneza headline sana pale katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu msanii kama msanii Stivo Simple Boy ambao ni msanii kutokea pale Kibra, na story ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii. Kuna mtu ambaye alitumia ujumbe pale Nairobi Gossip Club na akasema kwamba Stivo Simple Boy amekuwa akitumiwa vibaya na meneja wake ambaye ni meneja wake Oyo ambaye amekuwa akimpa pesa kidogo, na amesema kwa mfano Stivo Simple Boy akipata show ya laki kama 70 huanga anampa 200,000 ama 2,000 akipata show ya elfu kama 50, na ni kitu ambacho kimeweza kushangaza kweli kweli, na sijui wewe unaifikiriaje hili. Na akasema kwamba Stivo Simple Boy bado anaishi na nyumba ya matope, na mbali na kwamba amekuwa akitrend na amefuma sana hapa nchini Kenya, bado maisha yake hayajaweza kubadilika guys, and I don't think it's a good thing. Anyway guys, what do you think? What's your opinion about Stivo Simple Boy manager ambaye anajulikana kama Oyo? Unafikiria ni kwa nini Wanga anafanya ama unafikiria kwa sababu tunajua baadhi ya wasanii hapa kutoka hapa 254 wamekuwa wakipitia katika hiyo challenge ya kutumiwa na